Nam, hayo ni ya Kigoma. Tuelekee Manyara kwa sasa. Wananchi wa wilaya za Babati na Mbulu mkoani Manyara wameiomba serikali iwajengee daraja katika mto Magala unaounganisha wilaya hizo.
Wakizungumza na TBC katika eneo wanalolitumia kuvuka kutoka upande mmoja kwenda mwingine, baadhi ya wananchi wamesema kipindi cha mvua mto huo unakata mawasiliano kati ya wilaya hizo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara anaripoti.
Wananchi hao wamesema hivi sasa wanalazimika kuvuka mto huo kwa kupita ndani ya maji, lakini maji yakiongezeka wanashindwa kuvuka na kusababisha shughuli za kiuchumi na kijamii kukwama.
Kutoka huku tunashindwa kusafirisha mazao, maana watu wa huku wanategemea kupeleka mazao masokoni, na sisi pia tunashindwa kwenda huku kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zetu, maana mambo mengi tunategemea mashamba yako upande huu.
Kwa hiyo ombi letu ni kwamba labda serikali ifanye namna yoyote ile kuwarahisishia wananchi namna ya usafiri upatikane kwa urahisi, kwa maana ya kwamba kujenga daraja la kudumu.
Kukosekana kwa daraja hilo pia kunawaathiri wanafunzi ambao wakati mwingine wanashindwa kuvuka kwenda shule upande wa pili.
Mvua ikinyesha sasa hatuwezi kuvuka mpaka maji yakauke ndio tuende shule. Serikali tuwekee daraja tukiwa tunaenda shule tuende vizuri.
Ina maana mtoto anayekaa huku kama hayuko hostel hawezi kufanya masomo.
Watutengenezee daraja kwa sababu wanafunzi wanapata shida, ndugu yangu.
Meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Manyara, Mhandisi Bashiri Rwesingisa, amesema kujengwa kwa daraja hilo kutaondoa kero kubwa kwa wananchi hao.
Kwa hiyo tukishatatua tatizo la kuvuka Magara, tuna imani usafiri kati ya Mbulu na Babati kwa kupitia Mbuyu wa Mjerumani utakuwa ni mzuri.
Akiwa mkoani Manyara kwa ziara ya siku moja ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara kuu ya Manyara kwenda Dodoma, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa aliwahakikishia wananchi hao kuwa daraja hilo litajengwa.
Kulikuwa na changamoto kubwa ya daraja ile, na sasa hivi serikali tumejipanga. Kwanza tulifanya feasibility study kwa ajili ya kumpata mtu ambaye amedesign hiyo barabara na design tayari imekamilika. Sasa tumeshatangaza tenda mwezi uliopita tarehe 23 mwezi wa Machi, na tarehe 28 mwezi huu tutafungua tenda hiyo kujua kiasi gani na mkandarasi gani ataweza kufanya hiyo kazi ya ujenzi. Kama nilivyosema kule kwamba pesa kwa ajili ya malipo ya awali tumeshatenga. Ninawaomba tu wananchi, muda mrefu walikuwa wamepata tabu, sasa wavumilie kidogo tu, daraja hilo litakuwa limekamilika na sasa usumbufu uliokuwa naupata utakuwa sasa umeisha moja kwa moja.
Huu ni mto Magala unaotenganisha kati ya wilaya ya Mbulu na Babati. Mto huu hauna daraja. Wakati wa mvua nyingi, wananchi wa kutoka upande mmoja kwenda mwingine wanapata wakati mgumu sana kupita hapa. Hata wanafunzi inakuwa ni tatizo kwenda shuleni ama kutoka shuleni kurudi majumbani. Kutoka hapa katika mto Magala uliopo katika wilaya ya Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.